Tetesi zitakuwa zimekamilika, basi atakuwa tayari amesinya ndani ya uongozi wa wana Jangwani. Kwa hiyo katika mashindano kwenye ligi ijayo, mashindano ya kimataifa msimu ujao, basi tunaweza tukamshuhudia Fabrice Luamba Ngoma. Ukikutana na Mswahili haswa atakwambia wakati mzuri kwa kijana ambaye anataka kuoa, kufikiria kuoa ni wakati ambapo hajakuwa na mpango mzima kuoa. Ndipo ambapo anaweza kumwangalia binti mzuri akasema huyu anaweza kanifaa kwenye maisha yangu ya kawaida. Wakati ukifika ni kwenda kuchukua jiko tu na kuweka ndani na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Lakini kwenye upande wa soka tunazungumzia unapotaka kusajili mchezaji ni pale ambapo wakati wa kusajili bado, ndipo ambapo naangalia mchezaji huyu atanifaa kwenye kikosi changu, namchukua namweka. Wacha nikupe taarifa nzuri kutoka kwa wananchi wana Jangwani. E bwana, kuna mwamba anaitwa Ngoma Luamba, Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji ambaye amecheza kwenye timu ya taifa ya Kongo, Raja Casablanca, Al Hilal, na mwisho wa siku anatua kwa wananchi Yanga. Ngoma, Fabrice Ngoma anatua ndani ya Yanga. Hizo ni tetesi ambazo zinazungumzwa kwa sasa hivi. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi anakipiga ndani ya Al Hilal ya pale nchini Sudani. Ni kiungo mshambuliaji. Nakumbuka tukio la ambalo wakati yuko Raja Casablanca, Ngoma bwana alitia bonge la kichwa moja, unaweza kaita ndosi, ambayo ilipelekea timu yake ya Raja Casablanca kuwa na ushindi wa goli, lakini mwisho wa siku kuja kubeba ndoo. Nakumbuka Fabrice Ngoma amejiunga na Al Hilal msimu wa 2023, maana yake ana muda mfupi tu akajiunga na Al Hilal akitokea Raja Casablanca, na mchezaji ambaye ametoka kwenye timu kubwa kama hiyo ambayo tunazungumzia timu kama Raja Casablanca, anapotua kwa wananchi, anapotua kwenye ligi kama ya Tanzania, hauwezi kufikiria mara mbili kwamba ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo Yanga unaweza kusema watakuwa wamelamba dume, wamelamba ile ile, unaweza kusema karata dume. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji, unaweza kusema yuko flexibility, yani ni mtu ambaye anaweza kanyambulika wakati wote, muda wote za kupa goli, muda wote za kurudi nyuma kuzuia mashambulizi. Alafu ni mchezaji ambaye ana kimo fulani hivi ambacho kinaweza kikashawishi kwenye mipira ya kutengwa, basi ukajua kabisa nina mtu ambaye anaweza kanisaidia kupata matokeo. Huyu ni mchezaji ambaye hata Kaizer Chiefs walishawahi kumtamani kumsajili mchezaji huyo, na mwisho wa siku ikaonekana kama namna gani, lakini tetesi kubwa zaidi zipo kwa wana Jangwani. Hatujajua kama Kaizer Chiefs wameshusha silaha chini, lakini siku za hivi karibuni kunazungumzwa kwamba Kaizer Chiefs pia walikuwa wanamtafuta huyo mchezaji aweze kujiunga na kikosi hicho ambacho ni kikosi ambacho kinatamani kurudi kwenye makali yake ya kawaida. Nakumbuka Fabrice Ngoma amevunja mkataba wake na Al Hilal kwa sababu ya machafuko ambayo yanaendelea pale Sudani, na kitu ambacho kimepelekea hayo ni kwa sababu ya kuutetea uhuru wake na uhai na maisha mengine yaendelee, kwa sababu machafuko yanafanya mtu siwe na uhuru na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Fabrice Ngoma yeye binafsi ameona bwana bora ishe, kamalizana na uongozi wa Al Hilal ambao ameutumikia kwa muda mfupi sana, na akaamua sasa nitafute malisho mengine, na ndipo upande wa Kaizer Chiefs wao kwa kupitia Faustino Mukandila ambaye ni mwakilishi wao, akaenda kumtafuta na kuweza kuona namna gani anaweza kujiunga na timu hiyo. Lakini mwisho wa siku taarifa ambazo zinaonekana zina nguvu zaidi ni kwamba sasa inawezekana akajiunga na wana Jangwani. Kama Yanga watakuwa wamemchukua Fabrice Ngoma, bila shaka watakuwa wamelamba dume. Ni moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa, lakini pia uzoefu wa kucheza timu kubwa ambao wameonyesha mara kadhaa, ambapo alisaidia timu ya Raja Casablanca pia kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo akitua ndani ya Wanajangwani kutakuwa ni matokeo mazuri sana kwenye usajili ambao unaweza kusema ni usajili mkubwa sana, na pengine unaweza kusema Yanga watakuwa wamelamba dume na kama sio kulamba karata dume basi watakuwa wamelamba dume. Na Fabrice Ngoma huyu ni Mkongo ambaye amechezea timu kadha wa kadha nchini Kongo, na mwisho wa siku ndipo akaenda kujiunga kunako katika timu kubwa sana ambazo ni kama tunavyozungumza Raja Casablanca, ambako unaweza ukasema ni miamba ya soka, miongoni mwa miamba ya soka ya Afrika. Ameenda kucheza pale na huwezi kusema amecheza kinyonge, kacheza kwa mafanikio fulani ambayo mtu mwingine ukimsikiliza unasema yana make sense. Kwa hiyo mwisho wa siku Yanga kama Fabrice Ngoma atatua ndani ya viunga vya Jangwani, utakuwa ni miongoni mwa sajili kubwa sana ambazo zitakuwa zimefanyika, na hii inampa urahisi sana Yanga kwa sababu kama alivunja mkataba pale Al Hilal, ina maana anaondoka akiwa yuko huru ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo Yanga wanaweza kapata mseleko kitonga, ganda la ndizi, unaweza kusema hivyo kwa watoto wa mjini, unaweza kusema Yanga atakuwa amepata ganda la ndizi kumpata mchezaji wa quality kama ya Fabrice Luamba Ngoma. Na kumbuka ni mmoja kati ya wachezaji ambao licha ya Kaizer Chiefs lakini pia Mamelodi Sundowns pia nao walitamani kumpata mchezaji huyo msimu wa mwaka 2022 walitamani kumsainisha Raja Casablanca wakati huo, Kaizer Chiefs, Mamelodi, utaanza kuona kwamba ni timu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo unapomzungumzia Ngoma Fabrice Luamba, basi ni mchezaji ambaye kama atatua kwa wanajangwani, Jangwani watakuwa wamelamba dume. Lakini pia soka la Tanzania, kwa maana Tanzania itakuwa imepata wachezaji ambao wana quality za juu kuchezea. Watu wengine wanaweza kahoji kwamba mbona Wakongo watakuwa wengi? Yes, kama Wakongo wanaweza kaja wenye quality nzuri, basi itakuwa ni jambo zuri sana. Huyu ni Mkongo ambaye unaweza ukasema urefu, ana urefu wa inchi 6.2. Urefu wa inchi 6.2 ni mchezaji ambaye kama amefanyia kazi vizuri mipira ya juu, kwa maana ya mipira short pieces, mfano kama kona, faulo nyingine nyingi, basi huyo anaweza kawasaidia sana kwa yale mapungufu ambayo tunayaona kwenye mipira ya kutengwa kwa timu zetu za Kariakoo. Yanga atakuwa amepata jibu zuri sana. Huyu ana umri wa miaka 29, kazaliwa mwaka 1994. Fabrice Luamba Ngoma, unaweza kusema ni moja kati ya wachezaji ambao kama atatua ndani ya Yanga basi kuna namna ambavyo wanaweza kasaidia. Aliwahi kucheza timu ya Sharks 11 ya Congo. Huko ndiko unaweza kusema wachezaji pia lazima kuna sehemu ambapo unaweza ukaanzia. Ile ni timu ya Congo Kinshasa ambapo alikuwa anacheza, lakini baadaye akatimkia MK Interchange ya huko Kongo pia akakipiga kabla hajaenda Nigeria kwenye timu ya FC Ifeanyi Uba. Mwisho siku akakipiga huko, akaenda kutua AS Vita Club, miongoni mwa timu kubwa ambazo Fabrice Luamba Ngoma kaichezea. Baadaye kutoka hapo anazungumzia AS Vita Club, ulikuwa mwaka 2017 mpaka 2019 akaitumikia timu hiyo, na baadaye akaja kujiunga na Raja Casablanca mwaka 2019 mpaka mwaka 2022. Kama angekuwa ni mchezaji mbovu mbovu, ni mwaka mmoja unatosha kumtimua, lakini kutoka 2019 mpaka 2022 maana yake kwa timu kama Raja Casablanca, maana yake waliona uwezo wake na nguvu yake ambayo iko nayo, aendelee kutumikia. Alivyomaliza mkataba wake akatafuta timu nyingine, akaenda zake Kuwait ambako akaenda kuitumikia timu ya Fahahil Sports Club. Fahahil Sports Club ya nchini Kuwait. Na mwisho wa siku akakipiga huko. Baada ya kutoka huko ndipo akaenda kujiunga na Al Hilal ya Sudani. Na msimu ambao alijiunga nao ulikuwa msimu wa 2023. Msimu huo Ndio ambao pia kavunja mkataba na timu hiyo mara baada ya kuwa na machafuko kwenye klabu hiyo. Mambo mengi tulishawahi kuyasikia kuhusiana na machafuko huko na baadhi ya wachezaji ambao waliamua kuondoka wakati machafuko yakiendelea, na Fabrice Ngoma akiwa mmoja wapo, na ndipo kaomba upande wa uongozi wa kwa maana Al Hilal kuvunja mkataba na mwisho wa siku waendelee na maisha yake. Lakini nikwambie timu ya taifa ya Kongo alishawahi kuitwa mara kadhaa, lakini mwaka 2018 ndipo ambapo aliweza kuitwa akicheza michezo 17. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kama Yanga taarifa hizi zinazozungumzwa tetesi zitakuwa zimekamilika, basi atakuwa tayari amesinya ndani ya uongozi wa wana Jangwani. Kwa hiyo katika mashindano kwenye ligi ijayo, mashindano ya kimataifa msimu ujao, basi tunaweza tukamshuhudia Fabrice Luamba Ngoma akiwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa wanatingisha lile dimba la katikati, kwa maana pale katikati ya wanajangwani, huyu ni kiungo kisheti kabisa ambaye wakati wote anaweza kutikisia nyavu. Mwisho wa siku tunaweza kaona mambo makubwa sana kutoka kwa wanajangwani. Lakini pia tunaweza kusema kwamba wanajangwani watakuwa na bahati na majina ya kina Ngoma. Kuna mchezaji alikuwa anaitwa Ngoma pia alishawahi kupita ndani ya Jangwani. Kwa Fabrice Luamba Ngoma akitua pale, basi itakuwa ni mwendelezo tu wa majina ya kina Ngoma kupita ndani ya wanajangwani. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Value Sports. Value Sports hii ni thamani halisi ya michezo, kukupa taarifa mbalimbali ya udukuzi na taarifa zile za usajili, taarifa za kimichezo kutoka kwa kona mbalimbali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kama utaichagua Value Sports itakuwa ni sehemu nzuri sana wewe kupata taarifa zaidi. Lakini Fabrice Luamba Ngoma anatua ndani ya Jangwani na kuvunja mkataba kule Al Hilal ni njia, ni tochi au ni taa ya kuonyesha kwamba taa ya njano na kijani inaruhusu sasa. Njano inaruhusu kujiandaa, lakini kijani inaruhusu kwamba uko salama na unaweza kupita kutua Jangwani. Hivyo ni kushukuru sana, lakini subscribe kama hujasubscribe channel hii, na pia unaweza comment kama moja kati ya watu ambao tunakuwa tuna check check nini ambacho kinakuwa inaendelea, lakini pia kuna kikengele pale kigonge ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za usajili na mambo mengine kama hayo. Kama haitoshi, kulike pia ni jambo zuri, na mimi nitakuja pale kulike kile ambacho umekilike. Asante sana.